بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1442، katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyati wal-Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na qismu ya amal al-yawm wal-layla. Tulifikia katika adhkar as-sabah wal-masa. Na hapa akataja من أذكار الصباح قال إن من الدعوات العظيمة النافعة التي كان النبي صلى الله عليه وسلم يلازم المحافظة عليها كل صباح. Katika dua tukufu zenye manfaa makubwa, miongoni mwa dua hizo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam dua hii alikuwa akilazimiana nayo kila asubuhi. Bimaana kila asubuhi lazima hii dua alikuwa Mtume sallam akijiwekea akiisoma. Ma thabata fi musnad al-Imam Ahmad wa Sunan Ibn Majah min hadith Umm Salama radhiyallahu anha أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول إذا صلى الصبح حين يسلم. Na hapa yaeleza ni sehemu gani ambayo dua hii huombwa. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposali swala ya asubuhi, yani alfajiri, pindi anapotoa salamu, assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah, bila shaka baada ya istighfar na zile adhkar za swala za mwanzo husema Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. قال الشيخ حفظه الله: ومن يتأمل هذا الدعاء العظيم يجد أن الإتيان به في هذا الوقت بعد صلاة الصبح في غاية المناسبة. Mwenye kuizingatia hii dua makini akaelewa maana yake atapata kuwa kuleta hii dua katika wakati huu ni wa asubuhi ni jambo ambalo lanasibiana, upeo wa kunasibiana na wakati ule. لأن الصبح هو بداية اليوم ومفتتحه, kwa sababu asubuhi ndiyo mwanzo wa siku, ni kama funguo ambayo mtu hufungulia nayo siku yake. Na hapa Sheikh Abdurrazzaq baada hii dhikr kuna ya pili, kisha kumalizia atazungumzia juu ya umuhimu wa huu wakati wa asubuhi. Atataja ule umuhimu wakati wa asubuhi na aqwal za wanaovyuoni juu ya umuhimu wa wakati huu, sababu ndio asubuhi ndio ufunguo wa siku ya Muislamu. والمسلم ليس له مطمع في يومه إلا تحصيل هذه الأهداف العظيمة والمقاصد الجليلة المذكورة في هذا الحديث. Na ukiangalia makini Muislamu katika maisha yake hana tamaa ya chochote isipokuwa haya mambo matatu. Lau kama atayapata basi yamtosheleza katika maisha yake. Malengo haya matatu yaliyotajwa katika hii hadithi ndiyo mahitaji ya Muislamu katika maisha yake.
Wa hiya alilmu nafi', ilmu iliyo na manufaa ndani yake, warizqu at-tayyib, na riziki ya halali, anapofanya shughuli zake awe atapata riziki ya halali, wal amalu almutaqabbal, na amal atakayoifanya siku ile iwe itatakabaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bas haya mambo matatu lau kama muislamu atayapata khalas. وكأنه في افتتاحه ليومه بذكر هذه الأمور الثلاثة دون غيرها يحدد أهدافه ومقاصده في يومه. Ni kana kwamba muislamu katika kufungua siku yake kwa hii dhikr ya kutaja mambo haya matatu pasi na mengine yoyote, ni kama ajiwekea malengo na makusudio yake katika siku kama hii. Ni kama amejiwekea goal kwa leo nataka nipate hiki na hiki na hiki. Wala raiba أن هذا أجمع لقلب الإنسان وأضبط لسيره ومسلكه. Na bila shaka mtu akiwa na malengo ni zaidi katika kuukusanya moyo wake katika mambo haya peke yake, asiwe na mambo mingi, na ataweza kujidhibiti zaidi katika kuelekea kwake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bikhilafi man yusbihu duna an yastash'ira ahdafahu wa ghayatihi wa maqasidahu allati ya'zimu 'ala alqiyam biha fi yawmi, kinyume na yule ambaye hajui malengo yake, yeye tu hana malengo ambayo aazimia kuyasimamia katika siku kama ile. Na wengi katika watu waishi katika hali kama hii, mtu aishi hajui malengo yake nini, na hili ni kosa. Lazima Muislamu awe ajua malengo yake nini katika maisha yake. ونجد المعتنين بالتربية والآداب يوصون بتحديد الأهداف في كل عمل يقوم به الإنسان. Utawapata wale wanaojishughulisha na jambo la tarbia na adab, katika yale wanaohusia ni kuwa mtu aweke target kama mnavyoita, katika kila jambo analolifanya awe na target ya kwa mimi jambo fulani nalifanya mpaka wakati fulani natarajia niwe nishafikisha hivi na hivi na hivi. Wa fi kulli sabilin yasluku, katika kila njia anayoifuata pia ajiwekee nini malengo, hata akiwa ni mwalimu. Na hili ni jambo ambalo haliko kwa wengi katika walimu na ni makosa, haswa walimu wanaofundisha masomo ya dini. Awe ataweka malengo kwa wale wanafunzi anaosomesha kuwa mimi napanga insha Allah katika masiku haya nimeshafika. Na ndio maana katika madaris utapata kuwa walazimishwa kuandika kile ambacho mwalimu atakisomesha mpaka kuishia kwa ule muhula ule ambao umewekewa wa masomo. Kwa hivyo yuwaweka malengo, ahdaf, target, kuwa watakana wawe wasoma hapa mpaka hapa, wiki hii nitasomesha hiki na hiki, wiki hii nitasomesha hiki na hiki, katika kila jambo. Watu wa tarbia wamwelekeza mwanadamu akiweka target, akiweka malengo, huyu biidhnillahi taala atafaulu katika kazi yake. Hata katika kazi zako za kidunia watakana uweke target, uweke malengo. Kwa ukiweka yale malengo ndio utamaliza kazi yako kwa wakati wake, na kazi yako itakuwa na uzuri ule ambao wewe waukusudia. Ama ikiwa mtu yujiendee hivi hivi, mara nyingi huwa hakupatikana yale malengo ambayo yatakana ayafikie. Nasema liyakuna dhalika ad'a litahqiqi ahdafihi, sababu kufanya hivi ndio zaidi katika mtu kufikia malengo yake. Wa aslama min at-tashattuti walirtibaki, na hapa atasalimika zaidi kutokamana na tashattut, na mtu fikra yake kusambaratika, hajui anakoelekea, ikawa mambo yake hayakunyoka. Wa adbata lahu fi masarihi wa amali, na hii ni kudhibiti zaidi njia yake na kazi yake anapokwenda kuifuata, awe atajidhibiti vizuri.
وما من شك أن من يسير وفق أو وفق أهداف محددة ومقاصد معينة أكمل وأضبط وأسلم ممن يسير دون تحديد أهداف ودون تعيين مقاصد. بلا شك yule anayejipangia mipango yake akajua mimi hapa mpaka hapa natakana niwe nimefika hivi katika jambo langu, na yule ambaye ajiendea hawezi kuwa sawa, au ile hawezi kuwa sawa. Bila shaka yule anayejipangia basi huyu mambo yake yatafaulu biidhnillahi ta'ala. Kulikuwa na msemo mwalimu wetu simsahau, mmoja alikuwa akitufundisha kwa Kiingereza, alikuwa akituambia sana, nafikiri ni msemo wajulikana, lakini alikuwa akiutumia sana, if you fail to plan you are planning to fail. Ikiwa umefeli kupanga mambo yako, basi tayari wewe wajipangia kufeli. Ikiwa mambo yako hujajipangia, basi wewe tayari wajipangia kufeli katika mambo yako, huwezi kufaulu. Ni lazima mambo yako uyapange. Na hili ni jambo atakana mtu ajipange nalo kuanzia akiwa utotoni, katika masomo yake, katika mambo yake anayoyafanya, awe akijipanga vizuri biidhnillahi taala atafaulu. Au kama hawezi kujipanga, basi waalimu wasimamie jambo hili la kuwapangia wale watoto namna gani kwenda katika mambo yao, na biidhnillahi taala utaona ile tofauti ya yule ambaye hajipangi na yule anayejipanga. والمسلم ليس له في يومه بأجمعه، بل ليس في أيامه كلها إلا الطمع في تحصيل هذه الأهداف الثلاثة وتكميلها ونيلها من أقرب وجه وأحسن طريق. Na Muislamu hana katika siku yake nzima, bali katika masiku yake yote hana tamaa ya jambo lolote kulipata isipokuwa haya mambo matatu. Yakikamilika haya matatu au akayapata kwa njia ya sahali zaidi, basi huyu amepata yale malengo yake anayoyataka. Wa ala hadha fama ajmala an yuftataha al-yawm bidhikri au bidhikri hadhihi al-umur ath-thalathati allati tuhaddid ahdaf al-muslim fi yawmihi wa tu'ayyin ghayatihi wa maqasidahu. Kujengea hayo wasema ni uzuri ulioje mtu akifungua siku yake kwa kutaja haya mambo matatu ambayo ndio ajiwekea target yake, malengo yake katika siku yake ile. Kwa hiyo yamsaidia yeye kupata haya malengo anayotaka, yamsaidia yeye kuainisha kuwa mimi natakana nifike hapa na hapa na hapa. وليس المسلم في إتيانه بهذا الدعاء في مفتتح يومه يقصد تحديد أهدافه فحسب. Na Muislamu sio kuwa kwa kuileta hii dua katika mwanzo wa siku yake anapoifungua akusudia kujiwekea malengo peke yake, la, bal huwa yatadarra'u ila rabbih ويلجأ إلى سيده ومولاه بأن يمن عليه بتحصيل هذه المقاصد العظيمة والأهداف النبيلة. Si tu kujiwekea malengo, bali amuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wake mlezi, Bwana wake, msimamizi wake, ampe neema na amfadhilishe kupata malengo haya adhimu matukufu, awe ataweza kuyapata malengo haya. Idh la hawla lahu wala quwwata wala qudrata indahu ala jalbi naf'in au daf'i dhurrin illa biidhni rabbih subhanahu. Kwa sababu Muislamu hana uwezo wowote, hana nguvu zozote katika kujiletea manufaa ama kujizuia madhara yasimpate isipokuwa kwa idhini ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, awe atakavyokuwa kiumbe yule, hata akiwa ni mtume. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aamrishwa kuwaambia jamaa zake mwanzo anapolingania katika da'wa, ya fulan, amuita kwa yawaita kwa majina kama ya Fatima, salini min mali ma shiti la ughni anki min Allahi shay'a, siwezi kukufaa chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ikiwa amali yako ni mbovu, ni amali yako. Kwa hata mitume wa Allah, qul inni la amliku lakum dharran wala rashada, hawamiliki chochote. Kwa hivyo hakuna mwenye uwezo wa kila jambo isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeye ndio akimwezesha mja wake ataweza, asipomwezesha hakuna anachoweza mpaka atakapomwezesha Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa ilayhi yalja'u, mu'min akimbilia kwa Allah, ategemea kwake, wa bihi yasta'in, na kutaka msaada kwake, wa alayhi ya'tamidu wa yatawakkalu, na kwake yeye anategemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Tawakkal ala Allah. فقول المسلم في كل صباح، مسلم akisema kila asubuhi, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala, huwa isti'anatun minhu fi sabahihi wa awwal yawmihi bi rabbih subhanahu bi an yuyassira lahu al-'asir wa yudhallila lahu as-si'ab wa yu'inahu ala tahqiqi ghayatihi al-mubarakah al-hamida. Muislamu akiomba hii dua ni kuwa aomba msaada kila asubuhi, mwanzo wa siku yake aomba msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amfanyie wepesi kila jambo, amdhalilishie kila lililokuwa gumu, na amsaidie katika kuhakiki malengo yake matukufu kama haya. Sheikh Abdul Razzaq asema hapa, wata'ammal kaifa bada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hadha ad-du'a bisuali Allah al-ilm an-nafi'. Taamali vipi Mtume sallam katika hii dua mwanzo kabisa ameanza kuomba ilmu iliyo na manufaa. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an. Qabla su'alihi ar-rizq at-tayyib wal-amal al-mutaqabbal, kabla ya kumuomba Allah riziki ya halali na amali inayotakabaliwa, mwanzo akaanza na nini? Na ilmu iliyo na manufaa. وفي هذا إشارة إلى أن العلم النافع مقدم وبه يبدأ. Na hapa kuna ishara kuwa ilmu iliyo na manufaa ndiyo inaotangulizwa na ndiyo jambo la kwanza analoanza nalo Muislamu. Kama qala Allah Ta'ala, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika walilmu'minina walmu'minat. Akaanza na fa'lam, jua kuwa hakika hapana anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Kisha ndio ikaja na uombe istighfar kwa makosa yako na uwaombe waumini waume na wake. Fabada bililmi qabla alqawli walamal. Allah hapa subhanahu wa ta'ala akaanza na ilmu mwanzo kabla ya kauli na amali. وفي البدء بالعلم النافع حكمة ظاهرة لا تخفى على المؤمن. Na katika kuanza kwa ilmu iliyo na manufaa kuna hikma iko wazi kabisa, haifichiki kwa yule mwenye kuzingatia. Ala wahia anna al-ilma an-nafi'a bihi yastati'u al-mar'u an yumayyiza baina al-'amal as-salih wa ghayr as-salih. Hikma yake ni kuwa ilmu iliyo na manufaa ndiyo inaomwezesha Muislamu kupambanua baina ya amali iliyo njema na isiyokuwa njema. ويستطيع أن يميز بين الرزق الطيب وغير الطيب. Na kwa ilmu ndio atapambanua baina hii ni riziki ya halali au ya haramu. ومن لم يكن على علم فإن الأمور قد تختلط عليه. Na yule asiyekuwa na ilmu mambo yaweza kumchanganya, atachanganyikiwa. Fayaqumu bil'amali yahsibuhu salihan nafi'an wa huwa laysa kadhalika. Afanya amal yeye adhania ni njema, lakini wallahi ni amali mbovu kabisa, pengine apata madhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mithlu arbabil bid'a, kama watu wa bid'a. Mtu afanya bid'a ajiona kile anachokifanya ni sawa, ajiona kile anachokifanya ni sawa, bali aweza kuona kile anachokifanya ni bora kuliko yule anayefanya jambo ambalo ni mashruu katika dini, akajiona yeye ana ubora kuliko yeye, kwa sababu ya kutofahamu Kupambanua baina hii ni amali njema na hii si amali njema. Afaman zuyyina lahu su'u amalihi faraahu hasana, huyu apambiwa amali yake mbovu akaiona ni nzuri kwa sababu ya jahal. Wallahu ta'ala yaqulu qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Na hii aya waliitumia salaf katika kuwazungumza khawarij. Khawarij wao waona kile walichokuwa wakikifanya, bali wakitoa nafsi zao, roho zao, waona kile wanachokifanya ni amali njema inayowakaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Khawarij walikuwa hawaogopi Sheikh. Wakati ule wawaita masahaba makafiri. Ali ibn Abi Talib mkufurisha. Angalia jur'a walikuwa nao. Yani wao wajiona wana ubora kuliko masahaba. Namna walivyokuwa wakijiona ile amali yao wanayofanya ni njema, kiasi cha kuwa wakijiona wao wamcha Allah zaidi kuliko mbora katika wale waliobakia katika masahaba, ambaye ni Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu warda. Kwa hivyo amali yao ikawa ni wale ambao wamekula hasara katika amali zao. Watu gani ambao amali zao na mbio zao zote walizozifanya katika ulimwengu zimekwenda patupu, na wao wadhania kile wanachokifanya ni kizuri. وقد يكتسب رزقا ومالا يظنه طيبا مفيدا, na aweza kuchuma riziki na mali adhania kuwa ni nzuri ile mali, bimaana ni ya halali, ina manufaa na yeye, wa huwa fi haqiqatihi khabithun dar, lakini ukiangalia uhakika wake ni mali chafu yenye madhara ya haramu. Na hii ina mifano mingi, watu wafanya hawajui kama hii biashara ni ya haramu. Kuna mmoja alikuwa akifanya biashara, kazi yake kuongojea yale malori ya au wasafiri hao, wale madereva wale huuza petroli, sio kama ni diesel ya wale wenye malori barabarani, avuta tu, waita sijui waita lugha gani ile, atiliwa lita 20 kama mbili hivi, huyo enda kuuza, auza kwa bei ya kutupa kabisa. Ah, mbona wafanye hivi? Asema nini bwana, malori ama kafiri yale halali kuibia. Ah, kafiri halali kuibiwa. Hebu angalia tena, yuwajua yuwaiba, asema lakini halali kwa sababu yule si Muislamu. Ni kweli? Si kweli. Bali kwa yule kafiri watakana uwe mwaminifu zaidi kuliko mtu yote mwingine. Kwa nini? Kwa sababu yule akifanywa khiana na Muislamu, waliyadhu billah, ile khiana inasibisha kwa nini? Asema Waislamu, asemi wewe. Afadhali Muislamu ukimfanyia khiana ajua wewe ni khain. Lakini kafiri atanasibisha khiana kwa nani? Kwa Uislamu. Kwa hiyo pale atakana uchunge zaidi. Lakini jamaa afanya biashara hii miaka wala hajali, aona kila anachokifanya ni halali. Amepewa fatwa na mmoja katika makhawariji hivi, akamwambia hii halali. Wakati gani? Abeba tu, aiba kila siku. Na alikuwa akisema hivi, ukimwambia mbona ufanye hivi bwana, harami. Ha, wewe vipi bwana, yule mwenye mali kafiri yafaa kumibia. Na hii ndio yatokea kwa baadhi ya watu wanaofanya katika kampuni ambazo wenyewe si Waislamu. Ukamwona mtu leo yatoka na kalamu, kesho sio yatoka na karatasi, kesho kutwa sio yatoka na vitu gani. Mbona wachukua vitu vya kazi vile? Asema kwani Waislamu hao? Ah, we mwizi wewe. We mwizi wewe. We waiba wewe. Haram, haijuzu, ni haramu hiyo unaochukua. Si halali. Kitu gani kimempelekea kwenda huko? Ujinga ndio umempelekea kufanya vitu kama hivyo. وليس للإنسان سبيل إلى التمييز بين النافع والضار والطيب والخبيث إلا بالعلم النافع. Na maneno haya kila siku tuyarejelea. Hakuna njia Muislamu aweza kupambanua baina ya kilichokuwa na manufaa au madhara, kilichokuwa kizuri au kibaya, isipokuwa kwa ilmu iliyo na manufaa. Bila ya ilmu huwezi kujua kipi cha sawa kipi si cha sawa, huwezi kujua. ولهذا تكاثرت النصوص في الكتاب والسنة وتضافرت الأدلة في الحث على طلب العلم والترغيب في تحصيله وبيان فضل من سلك سبيله. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. Na kwa sababu hiyo wasema zimekuja nusus nyingi sana katika Qur'an na Sunna zinazotuhimiza sisi kutafuta ilmu ya dini, zatuhimiza na kutupendezea sisi kutafuta ilmu ya dini. Na ndio maana atakana ujiwekee Muislamu haya malengo, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an. Hivi ona ilmu yenye manufaa yapatikana vipi? Kukaa tu hivi, usiende kusoma? Lazima uende ukasome, uhudhurie katika kikao cha ilmu ndio upate ilmu. Ilman nafi'an haipatikani kwa dua peke yake. Huwezi kusema ya Rabbi ruzuku mtoto mimi na wewe huoi, utamtoa wapi mtoto? Si mpaka uoe bwana. Sasa kuna dua nyingine ukiomba ni kuwa waomba kisha wafuatana nini na asbab. Wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kweli na uwe na zile asbab ambazo Allah ameziweka. Ukisema Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an, na ukumbuke pale ilmu yenye manufaa ni mpaka wewe uitafute, si kitu ambacho kitakuja tu ukadanganywa bwana. Kuna namna ile ya kisufisufi ile fuyudhat, kiketi mahali wakisema sema haya yashuka sasa, za shuka tu za mezo alafu utoke anza kuzungumza vituko. Ilmu ni kwa kusoma na njia zake zajulikana. Na leo alhamdulillah kuna njia nyingi sana za kutafuta ilmu, nyingi, mpaka ukiwa juu ya kitanda chako umelala ilmu ya kufuata kule uliko, huna pa kwenda, hujja imekusimamia. Leo alhamdulillah audio ziko kila mahali, masimu watu wamebisha audio, wasikiliza wanaovioni. Kitabu gani wewe wataka ambacho kimesomeshwa hakiko katika mitandao? Maadamu kishasomeshwa kipo. Ulama wakubwa wengi tu wamesomesha, huna wewe isipokuwa kufanya nini? Kusikiliza. Weka wakati, sikiliza. Durus ilmiya katika misikiti ya Ahli Sunna alhamdulillah qaima, walillahi alhamdu wal minna. Haipiti siku katika misikiti ya Ahli Sunna isipokuwa pale ndani utapata nini? Darsa ya ilmu. Weka wakati, nenda kasome. Kama waishi katika misikiti ya watu wa bid'a, basi pole bwana, kule hakuna kitu utapata, hakuna kitu utapata, labda upate tangalizi, sio ni ziniletwa zile tamu, inaitwa nini zile ngano ngano zile na chicha zile, uende ukali na sukari, basi Alhamisi Alhamisi. Nenda katafute msikiti ya sunna, kaa chini soma. Usidanganywe na makhurafi tujipiga piga kifua sisi sisi. Mimi nashangaa wallahi alazim, mambo kushangaza. Alafu tena na ma TV na nini, ukiangalia do hanja mnanitona do hapa maana kuna mambo hamna lolote. Ukisikiliza hivyo upuzi tu, hakuna la maana zungumzo. Kuna siku hapa tuzungumza kuhusu Burda hapa, dakika kama 9 kuna watu wamemkata ile audio kaanza kutu. Naona makhurafi kwenye ile TV inaitwa nini? TV Al-Isaa, TV Al-Ihsan waita, lakini Al-Isaa ile ya makhurafi ile. Ile TV ina ukhurafi kweli kweli ile ndani. Ihsan sio. Na mwenye kuisimamia apoteza pesa zake bure kama watu wale. Kama mwamjua namwambia hapa, wapoteza senti zako bure, una watu unawalaji chapati na kuku. Najua kasirika ukiambia hivi tena, nawaambia ati warudi ile audio ya Burda silsila. Hii ni msalsal, hata si silsila. Dakika 9 hivi mwajibu sijui siku ngapi, yani kila siku episode moja, sijui episode moja. Na mimi naisikiza kila siku, nataka kusikia maneno ya maana, atazungumza shubha kidogo, yani kidogo shubha imfanana. Kwa mfano uulizwe wewe, wakati ni katika masharti ya swala, hebu toa dalili. Utatoa dalili gani? Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Khurafi ukimuuliza kwambia yasalunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Wewe baba waulizwa wakati, wajibu mahid. Hapa tuzungumza mali man aludhu, ili neno aliyadh Ni ibada. Kama vile ukisema a'udhu wajilinda kutoka na shari, na liyadh wajilinda wataka khairi. Jamaa azungumza kuhusu hili swala, azungumza kwani hawasomi hadithu shafaa? Baba we, aliyadh wa shafaa, haya maneno mawili yako wapi na wapi? Sinawaambia msitafute wala jikuku waitwa nini burda, ndio hivi jambo tena jikakamua yule jamaa fanya fanya hivi. Hata ukajikamua vipi wewe huyu wali kwa makhurafi mpaka uwe kabila fulani. Wewe hata usitetee sana ukafikiria utapandishwa daraja ya wali wewe uitwe upya kaburi lake akifa takatulizuru. Kuna watu fulani peke yake, sema hivyo Imam Jambeni, kuna watu fulani tu. Kwa hiyo hata ukapigania vipi wewe, kaa chini soma babangu. Sijui wasoma hadithu shafaa. Wewe wafikiria hao maulama walizungumza hiyo kuwa ni shirk, hawajui hadithu shafaa. Umeijua wewe uko huko Afrika huko Mambrui sijui kama Lamu huko ndio wewe utaijua wewe. Hao maulama wote wakubwa walizungumza hawajui. Mama asema wajua hawa vijana wa sunna hawa, hata Sheikh Abu Hashim pia amezungumza yeye aitwa kijana, hajui wamzaa mara mbili. Lakini pia niliwaambia mimi ukiwa mtu wa sunna utabakia kijana mpaka watoto wadogo kuita kijana. Lakini khairi. Asema watu wamfungiwa na wanawavyuoni wao chumbani hawasemi isipokuwa maneno yao. Sufi aweza kusoma maneno hayo. Na wao ndio wanaotuambia keti mbele ya mwalimu wako kama maiti anavyoketi mbele yule anaoshwa. Si nyinyi ndio mnaosema hivyo? Leo Mungu amewasingizia watu wa sunna mangapi katika maneno maulama wanaosema, watasema maadamu haina dalili hatufuati mpaka ije na dalili, mpaka kuwe na dalili. Sasa hawa usitarajie kupata elimu kutoka kwao, makhurafi hao. Usitarajie chochote. TV Ihsani, fungueni redio Ihsani na dishi la Ihsani. Ikiwa hamtaki kufuata sunna mtabaki na jahal, na utabaki kuwa jahil murakkab, waliyadhu billah. Ukibakia katika bid'a wallahi tabqa jahil, huwezi kupanda katika kuwa waelewa kile unachokizungumza. Turudi hapa. Na kila siku mwambie umuhimu kutafuta elimu jamani, muhimu kutafuta elimu jamani. Usipotafuta elimu utafungua hizo msalsal, alafu enda wewe sijui ishalini, sijaona dini utaisha. Sema tutaendelea. Ya kwanza ile mmesikiliza mwanzo mpaka mwisho dakika karibu nusu saa. Sisikii la maana tuzungumza. Oh, tutukano sisi. Mimi siku zote huzungumza lugha hii kwa makhurafi, sababu hawana maana mbele yangu, na mimi nazungumza wazi wazi. Hakuna misifichi. Usifikiri nitaficha, atasema wajua wale ndugu zetu pia na wao wansoma nini? Nini? Man 'azzama sahiba bid'atin faqad a'ana ala hadmi al-islam. Sisi hatutaki kuvunja Uislamu bwana. Hawa watu sio kuambia hawa wajua ili tuwaghuri watu waghurike na wao. Hamna kitu, mwenda kudanganywa tu. Usione TV nyuma imepambwa pambwa ina nini, hamna chochote kwa. Ni upambe tu. Ona tukana watu, mshasikia moja yazungumza kuhusu Ibn Taymiyyah alivyotukanwa. Sheikhul Islam mpotofu wapoteza watu, haya si matusi haya. Haya si matusi haya. Sheikhul Islam apoteza watu na nini? Si matusi. Ana ajenda zake, ana siasa zake katika kugawanya tauhid. Si yeye aligawanya tauhid, ni Allah katika kitabu chake. Haiwezekani mtu kuwa na tauhid kisha pale pale ndani ana shirki. Hebu hii aya waisemaje, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun. Haya, atupe hiyo aya utaitafsiri vipi? Wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun. Waionaje hii aya? Nafikiri ya kuiona alipokuwa toa ile aya surati Yusuf, hii ya kuiona kwa sababu hakufika mwisho. Alhasil hakadha aljamaa. Turudi hapa, wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam fi alhadith ilman nafi'an fihi dalalatun ala anna alilma naw'an. Hapa kuna dalili ya kuwa ilmu iko namna mbili, ilmun nafi'un wa ilmun laysa binafi'in. Kuna ilmu ina manufaa na kuna ilmu ambayo haina manufaa. Wa a'zamu al-ilmi an-nafi' ما ينال به المسلم القرب من ربه والمعرفة بدينه والبصيرة بسبيل الحق الذي ينبغي أن يسير عليه. أسمى الشيخ عبد الرزاق na ilmu iliyo ina manufaa bora zaidi ni ile ambayo Muislamu akiisoma awa karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuijua dini ya Allah na kuiona njia ya kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, njia ya haki ambayo atakikana na yampasa yeye aifuate. Wataamal fi hadha qaul Allah Ta'ala qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, imewajieni nyinyi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala nuru na kitabu kilichokuwa wazi kabisa. Wahi unaotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nuru, na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametumwa na nuru aliyokuja nayo na kuieneza katika huu umma. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam, wataka njia za amani fuate kitabu alichokiteremsha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri biidhnihi wayahdihim ila siratin mustaqim. Angalia namna gani Allah amekisifu kitabu chake cha watoa waumini kutoka katika kiza kwenda kwenye nuru na kuwaongoza katika njia iliyonyoka. Fahariyun bilmuslimi fi yawmihi an ya'taniya bilqur'ani alkarim wa bimudhakaratihi wa mudarasatihi. Yampasa muislamu ajibidishe sana katika siku yake kuwa na inaya na Qur'an, kuipitia, kuisoma, wa an ya'taniya bi sunnati an-nabii sallallahu alayhi wasallam almubayyinati lahu washarihati lidalalatihi wa maqasidihi, na pia awe na inaya na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaobainisha Qur'an na kusherehesha maana yaliyoko ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kama Muislamu kwa siku, na ili tushawahi kutaja, atasoma tafsiri ya aya moja tu katika kitabu cha Allah, aya moja peke yake, na hadithi ya Mtume sallam asome moja tu na maana yake na faida zilizoko ndani yake, hiyo ni kheri kubwa sana imetokana nayo kwa siku tu. Usome aya moja uielewe maana yake ni neema. Na siku hizi kuna tafasir zimeandikwa kwa mukhtasar nzuri sana, ikhtisar nzuri, ukisoma uelewa. Wacha aya moja, utasoma aya 10 na uchoki, kwa maneno wazi sahali kabisa. Uchukue Riyadhus Salihin ya Imam Nawawi, kila siku usome mlango mmoja, hadithi moja, mbili, tatu, some uelewe maana. Siku hizi mpaka kwa lugha ya Kiswahili pia imeandikwa. Chukue usome Kiswahili yake, uelewe yaliyoko ndani yake katika fawaid, uulize. Wewe waona baada ya mwezi utakuwa umefikia wapi? Mbali sana. Lakini wengi katika watu wapitwa, yaweza kupita mtu siku nzima wala hana dhiki yeye, kuanzia jua kutoka kuchomoza mpaka jua latua, hajasoma chochote kipya katika dini yake, na wala habari hana, hajali. Wajua maana hajali? Hata hazimgoti, wasema Waswahili wa kwetu, kuwa mimi da hii siku yapita, basi sikujifunza angalau kitu kimoja tu kipya, yuenda tu. وقوله في الحديث ورزقا طيبا فيه إشارة إلى أن الرزق نوعان طيب وخبيث. Hapa kuna kuishiria kwa riziki aina mbili, kuna riziki nzuri ya halali na kuna riziki khabith ya haramu. Wallahu ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri, hakubali isipokuwa kilichokuwa kizuri. وقد أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين, na amewaamrisha waumini kila alichowaamrisha mitume wake. فقال تعالى يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا، وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. Kwa hivyo tunaona kuwa wote wawili hawa wameamrishwa kula katika nini? Katika halali, mitume na watu waumini wa kawaida. وقد بعث الله نبيه صلى الله عليه وسلم بتحليل الطيب وتحريم الخبيث، na Allah subhanahu wa ta'ala amemtumiliza mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuhalalisha kilichokuwa kizuri na kuharamisha kilichokuwa kibaya, kama qala ta'ala wayuhillu lahum at-tayyibat ويحرم عليهم الخبائث.
Kwa hakuna katika dini yetu cha halali isipokuwa ni kizuri, na hakuna katika dini yetu cha haramu isipokuwa ni kibaya. Bimaana sisi hatukuharamishiwa kwa sababu ya kuadhibiwa au kuadabishwa, la, kama walivyofanywa nani? Mayahudi. Dhalika jazainahum bibaghihim wa inna lasadiqun. Allah subhanahu wa ta'ala, wa min alladhina hadu harramna alayhim, na katika harramna alayhim fabidhulmin min alladhina hadu harramna alayhim tayyibatin uhillat lahum wabisaddihim an sabilillahi kathira. Sababu ya madhambi yao kuna vitu vizuri wameharamishiwa. Ngamia hawali, na kila nyama ile wanaambiwa wasile mafuta yako, hivyo wananyoa mafuta yale, wapata taabu wale. Mpaka leo chakula chao wapata taabu wale kutengeneza. Kwa nini? Kwa sababu ya dhulma waliokuwa nao, Allah aliwaharamishia. Lakini Waislamu alhamdulillah, piga nundu wewe, piga sijui matumbo, sijui utakula mguu, utakula nini wewe, kula halal maadamu ni halali halal. Na nguruwe haram, wakija wakiangalia kumbe zina nini? Nyama zao zina madhara. Kuna pombe haramu, ati waje kushtuka sasa. Unajua ukinwa ile sijui yafanya nini yafanya nini. Sisi zamani tushaambiwa ni haramu, ina madhara ndani yake. Kwa kila kilichohalalishwa ni kitu kizuri na kilichoharamishwa ni kibaya, na ndiyo katika malengo kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahariyun bilmuslimi fi yawmihi an yataharra almal at-tayyib alhalal, juu ya Muislamu ajibidishe sana katika siku yake apate mali ya halali, wa rizq as-salim an-nafi', riziki iliyo salama na uharamu iliyo na manufaa. ويحذر أشد الحذر من الأموال الخبيثة والمكاسب المحرمة, na atahadhari sana kutokana na mali chafu, chumo la haramu. Mtu asiseme lakini watu wote wafanya na mimi pia nafanya, utakwenda kuhesabiwa peke yako. Wa kulluhum atihi yawm alqiyamati farda, kila mmoja atakwenda peke yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utaulizwa peke yako, hutoambiwa watu wote wala haramu, wewe pia unkula basi sawa, haina neno. Utakwenda kuulizwa peke yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, peke yako. Kwa usije na lugha hizo za kijanja janja. Kuna watu wajanja wajanja wevi, watu wote wafanya waiba, kwa mimi pia naiba. Watu wote wala riba na mimi pia nala. Watu wote biashara hii waifanya na mimi pia nafanya. La, haiendi hivyo. Wewe utakwenda kuulizwa peke yako mbele ya Allah. Chunga. Alafu haina baraka mali ya haramu, wallahi haina baraka, utapata taabu wewe. Kile kichache cha halali kile Allah kitia baraka ni bora kuliko kingi cha haramu. وقوله في الحديث وعملا متقبلا، وفي رواية وعملا صالحا، katika riwaya nyingine ni وعملا صالحا، nyingine وعملا متقبلا. فيه إشارة إلى أنه ليس كل عمل يتقرب العبد به إلى الله يكون متقبلا. Hapa kuna ishara kwa sio kila amali anaojikaribisha nayo mja kwa Allah subhanahu wa ta'ala huwa ni amali yenye kukubaliwa, si kila amali. Bali almutaqabbalu min al'amali huwa as-salihu faqat, amali inayokubaliwa mbele ya Allah ni amali njema peke yake. Wasalihu, na amali njema ni ipi? Huwa ma kana lillahi wahdahu wa ala hadi nabiyihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sunnatihi, ni ile ambayo yafanywa kwa ikhlas kwa ajili ya Allah peke yake na mafunzo na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay almutabaa. Ama ukifanya amali yoyote kiuzushi uzushi, tizama, waweza kuwa watu wawili. Kwa mfano sasa hivi tuko kwenye Shaaban, sio? Leo ni tarehe 13. Watu wakafunga ayyamul bidh 13, 14, 15. Ayyamul bidh, sio? Huyu mtu anayefunga hivi amepata nini? Sunna. Akiwa na ikhlas, amali yake biidhnillah taala itakubaliwa. Na kuna mwingine hafungi isipokuwa siku ya 15. Yaani nisfu Shaabani bwana, huyu abeba mirundu ya madhambi huyu. Makhurafi wapendi wengi sema hivi, wabeba dhambi sababu wewe wafanya jambo ambalo hakukufundisha hivyo Mtume sallam. Kule kuhusisha ile siku ya 15 kuwa ni ya somo, Na kuna kiamu ibada maalum inayohusisha ile siku. Angalia hawa watu wawili waweza kuwa tarehe ile ile 15 wamefunga, mmoja apata thawabu, mmoja apata dhambi. Sijui mnaelewa. Huyu kwa nini apata thawabu? Kwa sababu amali yake imeambatana na nini? Na sunna. Na huyu wa pili apata dhambi kwa sababu ni mzushi, mubtadi', amezua katika dini ya Allah jambo ambalo halimo. Lakini 15 ni katika ayamul bidh. Naam, ni kweli katika ayamul bidh wewe, lakini ulihusisha kwa malengo mengine, kwa malengo ya kuwa leo ni nisfu Shaabani leo, kwa hivyo kuna sunna. Hakuna sunna ya kufunga wala hakuna ibada yoyote iliyohusishwa na Mtume sallam kwa siku kama ile. Kwa hivyo mtaka kusema siku kama ya kawaida hiyo hayo yako. Sisi tunajua Mtume sallam anatueleza jambo gani latokea katika siku hiyo lakini hakutuambia tufanye nini. Kwa sasa hivi husisheni hapa, mfanye bidii mfunge siku hii, msikose. Na siku hii fanyeni ibada ya usiku, angalia. Tuambie hivyo Mtume sallam. Kwa kuhusisha ile siku ndio ikaifanya ingie kwenye nini? Kwenye bid'a. Na hili liko wazi, nafikiri. Liko wazi kabisa. Tayib. Kumbuka pia nyinyi mnaonisikiliza mwaitwa majahil nyinyi ule khurafi. Alafu ana matusi. Wajua huyu amekaa mahali wale wote waliokaa chini majahil wale. Mashaallah. Na hii naikumbuka kila saa sema hivyo. Wale walioketi chini wale wote majahil wale. Yeye ndo mwerevu yeye. Asimi sishindwi asema hivyo kununua kuku lakini si wapata bure. Kweli ushindwi. Hakuna naishindwa alhamdulillah. Si wapata bure. Asema burda watu bwana, hakuna mahali popote ingia na kadi. Wewe elewa Kiswahili cha kwetu cha majengo hiki. Ukiambia watu waingia na kadi maana yake nini? Maana kuna watu maalum waingia, wengine hawaingii. Ndio Kiswahili cha majengo babangu hicho. Huwa tutumie Kiswahili hicho. Jamaa, watu waingii isipokuwa kwa kadi bwana, haimaanishi kuna kadi. Ndio nawaambia msitafute watu hawa wajachangamka. Hawaelewi hata lugha za mitaani pia. Sasa huku humo, huku humo, sijui kwa wapi. Kisha waita wenzako majahili. Wallahu almusta'an. Mimi nashangazwa sana wallahi. Yaani hawa wajifanya wao wasafi ati hatukufundishwa matusi, ndio kutukana pale. Hatukufundishwa kwetu matusi. Amewafundisha shekhe wenu mkubwa mmoja juzi nimeona clip asema mwanzo huyu Ibn Taymiyyah alikuwa mjanja mjanja tu. Akiulizwa swali enda huko enda huko enda huko enda huko, hata hujui asema nini. Sikia maana yake nini? Alafu asema na Muhammad Abdul Wahhab hata kusoma huyo kama mimi, bali mimi nasoma zaidi kuliko yeye. Wallahi alazim asema hivi. Mmoja ashakufa. Asema maneno haya. Kwa hivyo hiyo ni sawa. Na sisi pia twasema watu wa TV Ihsan tuona mabunga bunga tu. Hatuoni la maana walizungumza wa TV Ihsan. Tuwajue sasa tusikiza wale wanaofahamu wakisikiza hivyo sikiza huu mtupu huyo. Na mimi nitaka niangalie ripoti zao kule walikosoma kule. Nafikiri walipita pita tu. Sababu hawana mali anasoma halakati na kusoma soma tusoma pia al-ghanna kuimba nini. Alikuwa shekhe mkubwa, amfundisha nini? Amfundisha usanii hapa. Kuna mmoja na azungumzwa atasifiwa katika kitu kikubwa alichokuwa nacho, alikuwa akitunga nyimbo akiimba. Hiyo ni elimu hiyo. Tuendelee hapo. Najua khurafi bwana, chembelecho mzee wangu ungelikuwa washantia ndani maneno na wazuki. Sijataja mtu, namtaja mtu. Basi usio na wasiwasi. Kama wewe ni katika hawa na sifa hii, basi wewe ndio kusudiwa. Lakini hatuja kutaja kwa jina. Si ndivyo yasema kanuni eh? Kama hujatajwa jina huwezi kushtaki. Tushaijua hiyo. Taenda na hiyo hiyo kaida. Hakuna kutaja majina. طيب. ولهذا قال الله تعالى الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. الله تكي أحسن عملا. أحسن عملا نيبسكيليزا. قال الفضيل بن عياض رحمه الله في معنى الآية أي أخلصه وأصوبه، إلينا إخلاص نيليو ساوى. قيل يا أبا علي وما أخلصه وأصوبه، ni ipi ile amal ambayo ina ikhlas na iliyo sawa zaidi? Qala innal amala idha kana khalisan wa lam yakun sawaban lam yuqbal.
Amal ikifanywa kwa ikhlas lakini haikuambatana mafunzo ya Mtume sallam haikubaliwi. Wa idha kana sawaban, na ikiwa iko sawa, walam yakun khalisan, na haikuwa na ikhlas, lam yuqbal hatta yakuna khalisan sawaba, pia haikubaliwi mpaka iwe imetakasika kutokana na uchafu wa shirki na iwe sawa na mafunzo ya Mtume sallam. Wal khalisu, kisha akasema ma kana lillah, khalis ni ile kwa ajili ya Allah, wasawabu ma kana ala sunna, ni ile ambayo yaambatana sunna. Amali yoyote ambayo imekosa sharti moja katika mawili usijisumbue, haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya riaan kwa ajili ya watu wakuone, haikubaliwi, hata ikiwa amali yenyewe ni ya sunna, lakini ukafanya kwa riaa haikubaliwi. Na ukafanya kwa ikhlas lakini umetunga wewe ile ibada, pia haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka ikusanye vitu viwili. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan 'ala as-sunnah wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada, al-ikhlas. فهذا دعاء عظيم عظيم النفع كبير الفائدة، يحسن بالمسلم يحافظ عليه كل صباح تأسيا بالنبي الكريم صلى الله عليه وسلم، ثم يتبع الدعاء بالعمل، فيجمع بين الدعاء وبذل الأسباب لينال هذه الخيرات العظيمة والأفضال الكريمة، والله وحده الموفق والمعين على كل خير. Tazama hapa Sheikh Abdul Razak akieleza kuwa hii dua ni yenye manufaa, ina faida kubwa, na ni vizuri kwa Muislamu kudumu nayo kila asubuhi akimwiga Mtume sallam. Akasema nini? Thumma yutbi'u ad-du'a bil amal, kisha hii dua aifuatilize na amali. Fayajma'u baina ad-du'a wa badhli al-asbab, kama tulivyotaja, akusanye baina dua na kutafuta. Siwezi kusema as'aluka ilman nafi'an na wewe hutafuti ilmu, lazima utafute ilmu, ndio hii dua biidhnillah ta'ala Allah akutimizie. Na uwezi kusema kuwa wa rizqan tayyiban na wewe wafanya biashara ya haramu. Sasa rizqan tayyiban unataka vipi? Ni kuwa ujiepushe na biashara ya haramu, ufanye biashara ya halali. Wa amalan mutaqabbala, kisha wewe khurafi. So amalan mutaqabbala kisha msufi wazua. Amalan mutaqabbala ubakie katika nini? Katika sunna. Kwa hivyo si dua peke yake na nini? Na amali. Asbab uzifuate ndio Allah akutakabalia unachokitaka, ili upate hii khairi kubwa na fadhila tukufu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.